Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ibn Abbas, kiongozi wa Faida Group na Ahlulqur'aan, tayari tumewasili pa tarafa ya Ndava, mkoa wa Chibitoki, leo tarehe 19 siku ya Jumapili mwezi wa Ramadhani 1447 Hijria, sawa na 2026 mwezi wa tatu tarehe 8. Naam, kwa tunajielekeza sehemu ambapo wanapatikana watu hao tunaowapelekea iftari, kilo 50 maharage ya njano, kilo 100 mchele aina ya Mtanzania, sukari kilo 30 na kandoka mafuta aina ya makoto. Alhamdulillah, ndicho tulichoweza kukusanya mwaka huu. Jana tuliweza kugawa mkoa wa Bujumbura, maeneo ya Buterere, katika ofisi zetu za AHLULQUR'AAN kwa watu 50. Naam, kila mtu mmoja alipata kilo 5 mchele, maharage kilo 2, sukari kilo 1 na lita 1.5 ya mafuta. Wote waliojitolea, Allah akulipeni na kuwekeeni katika khairati zenu hiyo siku ya Kiyama, kije kuwa hoja miongoni mwa hoja zitakazo kutetea yaumul qiyama. Akudumisheni katika kheri na akulipeni mwisho mwema. Na hawa ndo wahusika. Salamu alaikum, wahusika ndo hawa watoto mayatima wakiwa hapa, kina mama wajane wakiwa wanakusanyika hapa. Tumefika sehemu husika, na hawa ndio ambao tuliowaletea iftari, kina mama, watoto mayatima. Wa alaikum salam. Takriban watu zaidi ya 50 wako hapa. Tumewasili kama mnavyoona. Haya ni matunda ya sadaka zenu mlizojitolea popote mlipo duniani. Kazi imefanyika, walillahi alhamdu wal minna. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wana Faida Group, wana Ahlul Quran, Sheikh Ibn Abbas Hafiz, kiongozi wa Faida Group na Ahlul Quran, ikiwa mkoa wa Chibitoki kwa sasa Bujumbura pana tarafa ya Ndava, ikiwa leo tarehe 19 Ramadhani tumefikisha kile ambacho tulichokusanya kwenu, iftari kwa ndugu zetu hawa wako takriban watu 50 wanaofuturia hapa zaidi. Tuliwaletea kile ambacho tulichokusanya, kilo 100 mchele, kilo 50 maharage ya njano, kilo 30 za sukari pamoja na ndoo ya lita 10 ya aina ya makoto pamoja na nguo ambazo tulizowaletea. Kile mlichokusanya alhamdulillah ndio kimefanya kazi hii. Popote mlipo duniani, Afrika hapa, Burundi, nje ya Burundi, bara la Europa na Asia, kote Amerika, sadaka zenu mlizojitolea zimefanya kazi hii. Allah akulipeni kila la kheri na kuwekeeni katika mizani yenu khairati hiyo siku ya Kiyama, kije kuwa hoja miongoni mwa hoja zitakazo kuteteeni yaumul qiyama. Alhamdulillah, tumewasili na harakati zinaendelea, tukikuombeni michango iweze kuendelea miaka hadi miaka ili kuendeleza gurudumu hili. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibn Abbas nikiongea nikiwakilisha. Naam.
Nga bismillah yo tambure na.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد Rabbika fafilu innahu kana tawwaba.
Mashallah, mashallah, tabarakallah.
Leo mitatu haijaene.
Miaka miwili kashaeleza.
Ienea.
Mashallah.
Katika fupi tu.
Shaima hapa ashapata mimba. Mama Shaima.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, amma ba'du. Sifa zote njema kamilifu zinamstahiki Allah jalla fi ula, Allah ambaye katufikisha Ramadhani hii 1447 Hijria sawa na 2026 mwezi wa tatu miladia. Wako wengi ambao tayari wamekwisha ondoka, lakini Allah mimi na wewe katupa neema ya kudiriki hii Ramadhani ili kuweza kudiriki yale ambayo tayari tumekwisha yafanya katika madhambi na kuyatubia. Huu ni mwezi wa Qur'ani, mwezi wa Tauba, mwezi ambao watu wanaokolewa na moto. Kwa hivyo na tayari kesho kama sio kesho kutwa tunaingia katika masiku ambayo ni masiku 10 bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo ndani yake katika siku hizo 10 kuna Lailatul Qadr. Kwa hivyo tutumie fursa hii, waja wa Allah, vijana wenzangu, kina mama, katika kufanya kheri hizo kila mwaka. Nafikiri kwa sasa hapa ni mwaka takriban watatu kama sio wa pili, tunakuja kwa mama yetu kuja kukuleteni kile ambacho kilichokusanywa na ndugu zetu tofauti tofauti katika ulimwengu huu. Wako ambao wako hapa Burundi, mashallah, ndio kama sisi ambao ni wawakilishi viongozi, wako ambao wako Afrika nje ya Burundi, wako ambao wapo Ulaya, Marekani huko. Ni kidogo ambacho tunakusanya ili kuweza kuwakumbuka ndugu zetu mwaka hadi mwaka. Alhamdulillah, yapata sasa mwaka takriban wa 10 tukifanya zoezi hili. Naam, mwaka huu vile vile pia tumeweza kutimiza ahadi kama tulivyoahidi mwaka jana kwamba tutakuja hapa kuleteni kile kile ambacho tunakuleteni iftari, si kingi wa ila sawa na bije ambayo nimesikia mama yangu anasema kwa mwaka, bije ya mwaka kwa siku ni zaidi ya 500,000 ambayo inatumika kuwalisha watoto hawa. Subhanallah, tulichokileta ni kidogo, lakini alhamdulillah kitasongesha siku mbele takriban hata wiki moja, sawa na mchele kilo 100 tulizojaliwa kuleta, alhamdulillah, kama ilivyokuwa mwaka jana, maharage kilo 50 na sukari kilo 30, na mwaka huu tumezidisha, tumeleta ndoo ya mafuta ambayo ina ndani yake lita 10 aina ya makoto. Alhamdulillah, hicho ndio tulichojaliwa baada ya kushakusanya kwa makarimu hao tuliowataja. Kwenu hawahitaji shukrani wala sijui kuwapigia makofi sijui nini, isipokuwa ni dua, kuombea dua, wazidishe katika hicho walichojitolea, ili tuweze kila mwaka kuwa wanalelewa hapa watoto mayatima. Bila shaka ni katika dua ambazo hazirudishi nyuma na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunakupia kulifanya hilo, kuja kuwaona mayatima kama alivyosema Mtume, yeye na ambaye anayemlea yatima, anayemshika yatima vizuri, basi yeye na Mtume siku ya Kiyama watakuwa sallallahu alaihi wasallam, watakuwa sambamba, akaashiria sawa na vidole viwili. Bi maana Mtume atakuwa hapa na yule ambaye aliyemshika vizuri na kumlea yatima atakuwa pembezoni mwa Mtume. Kwa hivyo hii ni kheri, ni ujira ambao ni mkubwa unapatikana katika Kuwahudumia watoto hawa na kina mama ambao wanapatikana hapa, nadhani ni wajane tayari wamefiwa na ume zao. Hizi ni kheri tunazifanya, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hivyo tunakushukuruni kwa kuweza kutupokea na Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuleta kwa usalama aturejeshe kwa usalama. Kubwa tu tunaombea wale ambao waliowezesha hili popote wanapotusikia walipo duniani, Allah subhanahu wa ta'ala hiki ambacho wanakitoa mwaka hadi mwaka kuwakumbuka ndugu zao wa hapa Ndava, mkoa wa Bujumbura pana, Allah subhanahu wa ta'ala awawekee katika mizani yao ya khairati hiyo siku ya Kiyama, pale ambapo walipojitolea zidishe kikubwa zaidi na zaidi, na awadumishe katika kheri na awape mwisho uliokuwa mwema. Naam. Jana tuliweza kugawa iftari Bujumbura kule katika ofisi zetu takriban kwa watu 50, na hapa nimesikia kwamba ni watu zaidi ya 100 kwa sasa, sijui 116. Tulikuwa ninafikiri ni kwamba ni watu 50, kumbe tayari wameshazidi 100. Naam, ni hayo tu. Nikiwa ninazungumza kama kiongozi wa kundi hilo Sheikh Ibn, nikiwa ninazungumza kama kiongozi mwakilishi wa kundi hizi mbili Faida Group na Ahlul Quran, Sheikh Ibn Abbas Hafidh, pembezoni mwangu nikiwa na naibu wangu Imam Mashakir Shamsuddin. Naam, tunakushukuruni na kila la kheri na hadi mwakani insha Allahu taala. Nafasi hii tunampa mama yetu ambaye ni mlezi wa watoto hawa aweze kutufikishia kalima na kuwafanyia tarjama hawa watoto au wale ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili, lugha adhim. Karibu mama. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Turashimira Imana ku byo tubayemo kuva ku tariki ya mbere dufunga Ramadhan. Allah yamatwohereza abatuzanira ibifungurwa, ivyambagwa, ibinezereza abana, mbese n'impuzu z'abana. Uno munsi twongeye twaronse n'iz'abamama bo mu gikoni. Hari umukenyezi yashoboye kubambika abakenyezi 12 bo mu gikoni. Imana imworohereze, yongere imuhe vyinshi aho yakuye, yongereze iduka ryiwe ryongerekane n'ejo na hirya y'ejo aduhe abakenyezi 20. Insha Allah. Hama tukaba tubashimiye ku rugendo mwagize, turabona yuko ari runini, ku bwitonzi bwanyu, ku rukundo mwatugiriye, mwatuzaniye byinshi, nuko muwe mwigaya yuko ari bikeya, ariko kuri twebwe ni byinshi. Uwo gutabara iminsi 5 akagufungurira abana bangana gutya, ni igikorwa gihambaye cyane. Kuko dufashe ivyo biro 100 ku munsi bateka ibiro 20 vy'umuceri, ibiro 10 vy'ibiharage n'amavuta n'isukari ibiro 5. Murakoze cyane rero, muzokwamana umutima w'urukundo, muzokwamana umutima w'ubumwe, muzogendere ibanga ry'ubuyisilamu mu gukunda abamayatima n'abatishoboye, nk'uko dusanzwe tubafise bose si amayatima, harimo n'abatishoboye, harimo n'abinjiye idini bakurikira abandi. Kubw'ivyo rero mugende mutwishizemo, ntimuzotwibagire, n'inyuma ya Ramadhani ubundi buzima burabandanya, kuko uno munsi turi hano ni Ramadhani, ejo hazoba hariho amafunguro ya buri munsi. Kubw'agasukari mwatuzaniye byinshi, bizotubera byinshi, bizoduhaza, mbere binakunde bitugwe neza, imibiri yacu yubakike neza. Murakoze cyane, ntacyo dufise twobahembera, ariko turi kumwe mu rugendo rwa Allah. Nk'uko mwe mutatwibagira mu kuduha amafunguro, natwe ntituzobibagira mu kubasabira iduwa kwa Allah. Allah azobane namwe, natwe dusigaye Allah turabiryoroshe, bikunde turangize Ramadhani yacu amahoro. Kuva ku maduwa, kuva ku maswaumu, byose Allah vyakirana umutima mwiza. Yongera aduhe amagara kuko amagara aratugoye. Allah yongera aduhe amagara meza kuva ku bashitsi bacu kugeza kuri twese turi ngaha. Nta birebire mfise atari ukuvuga alhamdulillahi ala kulli hali, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة الموت ورحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت. اللهم يا ستار سترت بالستر وستر في ستر سترك يا ستار. اللهم يا عليم وعلمت بي علم علم في علم علمك يا عليم. اللهم يا عزيز تعززت بعزة العزة في عزة عزتك يا عزيز. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا، وصلى اللهم على سيدنا محمد.
Utararongora, Imana ibahe abakobwa beza. Abarongoye, Imana ibahe umutuzo mu ngo zabo. Allahumma amin.
N'abarongo bace bongera aba kabiri n'aba gatatu.
Salima naogopa ndoa.
Sali, mbona nakosa mkuitilia dua?
Hussein.
Itika.
Hussein na Salma naogopaga kuoa.
Amin.
Anapiga ile poster yake mashairi.